Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wapo karibu sana na Diamond Platnumz, lakini ni mmoja kati ya wasichana ambao ni kati ya wale baby mamas wa Diamond Platnumz. Hivyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata maneno mengi sana, kashifa, dharau, lakini pia wengine wakimsifia sana kutokana na ule kuwepo karibu wake yeye na Diamond Platnumz, lakini baadaye kuweza kumove on na kuendelea na maisha yake na kumkataa Diamond Platnumz kwa sababu ya vile vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake. So bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch mmoja kati ya watu ambao wameweza kuchukua nafasi yake ni Zuchu, mtoto wa Khadija Omar Kopa ambaye anajulikana kwa jina halisi kabisa la Zuhura. So bana, Zuchu anaonekana kabisa anamtaka Diamond Platnumz, na hilo mashabiki wamekuwa wakiongea sana, lakini watu wengi pia akisema kwamba Diamond Platnumz inawezekana kwamba yeye amekuwa akimtaka Zuchu. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali tofauti tofauti, lakini watu wengi hawamwamini sana Diamond Platnumz na wakiamini kwamba inawezekana kweli Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdeti Zuchu. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao waliweza kuulizwa kutokana na issue hiyo hapo, lakini aliweza kusema kwamba yeye hawezi kujua kwa sababu kwa sasa hivi yuko Nairobi na hawezi kujua vitu ambavyo vinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini yeye anachoamini kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesajiliwa katika record label ya WCB. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba eti watakuwa na date au hawezi kudeti, lakini akisema kwamba sio kosa lake yeye kuweza kupata shutuma kama hizo pale, kwa sababu yule pale ni mwanamke na Diamond Platnumz pia ni mwanaume, so kitu chochote kinaweza kutokea, lakini pia anaweza kuongelewa chochote kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao ni mastaa kwa sasa hivi, kwa asingeweza kupindisha wala asingeweza kukataa chochote kile ambacho kingeweza kutokea ama chochote kile ambacho kingeweza kusemwa na binadamu. Siku zote tunajua binadamu hawaishi chokochoko, binadamu hawaishi maneno. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawaamini chochote wala hawajui chochote kuhusiana na issue ya Zuchu kumtaka Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wako humble sana na wanabidi wapongezwe kwa kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yao. So bwana, kitendo cha watu wengi kuzungumzia Zuchu kutoka na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kwa kusema kweli kimekuwa kikizagaa sana, kila mmoja amekuwa akiliongelea sasa, mpaka sasa limekuwa ni la kawaida kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kusema kweli watu wengi wamekuwa kivinoti ni vile ambavyo Diamond Platnumz ameonekana kumshika mkono sana Zuchu kuliko mtu yoyote pale WCB. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mtu amekuwa akijiuliza sana kutokana na kitu hicho hapo ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz kwa Zuchu. So watu wengi wamekuwa wakiongea sana kutokana na Zuchu na Diamond Platnumz, lakini mpaka leo hauwezi kusema chochote in deep kutokana na Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu pale ndani yake kuna kazi na tunaelewa kabisa kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Na Ngoswe kipenzi kitomvu cha uzembe. So hakuna mtu ambaye anaamini kwamba Diamond Platnumz angeweza kukubali kuwa na mahusiano na Zuchu, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa Diamond angeweza kuharibu kazi zake. So bwana, kwenye muziki lazima kuwe na vita, na hii ndio vita ambayo kusema za ukweli imekuwa ikibamba sana katika kipande cha Afrika, kwa sababu kama vile Tanasha Donna Oketch anaonekana ni wa moto, lakini pia Zuchu vile vile ni wa moto. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba who is the best kusema za ukweli, na hata kama ni wewe ungeambiwa basi uchague watu wawili ama ikarushwa shilingi kati ya bichwa na mkia, nikimaanisha kwamba Tanasha Donna Oketch na Zuchu, basi hata wewe pia nina imani ungeweza kuchanganya, lakini vile vile inawezekana Ungemchagua Zuchu kwa sababu ya style ambayo wewe unaitaka kuisikiliza, au vile vile ungeweza kumchagua Tanasha Donna Oketch kwa style ambayo wewe unataka kumsikiliza. Lakini all in all wote bana wanaua sana, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipata tabu sana kutokana na ile competition ambayo ipo kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch, lakini ameamua tu kumute kwa sababu, lakini kitu ambacho lazima kiwe kinamuumiza kichwa sana katika maisha yake, na ukizingatia kwamba Diamond ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na ukaribu na wadada wote hawa wawili. So bwana, watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Zuchu kutokana na ule ukaribu ambao amekuwepo na Diamond Platnumz, lakini wengine wakiamini kabisa kwamba Zuchu yupo kwa sababu ya kumlingishia Tanasha Donna Oketch hivi na hivi na hivi. So siri nyingi sana zimekuwa zikitolewa na watu, lakini watu wengi wakionekana kama vile hawana uhakika au hawana ushahidi wowote kutokana na ule ushahidi wa Diamond Platnumz na Zuchu, na kila mmoja akionekana anaongea yake yeye ambayo anahisi kabisa yako sahihi. So by the way, kila mmoja anajua chochote kile ambacho kina happen kipo kwa sababu, so ni ngumu sana kila mmoja kuweza kumlazimisha akubali ugali uwe wali ama wali uwe chips. So kitu hicho hapo ni kigumu sana, so kila mmoja atabaki kuamini vile ambavyo amekuwa akiamini, lakini huu karibu wa Zuchu na Diamond Platnumz kila mmoja amezidi kutilia mashaka, na ikisemekana kwamba inawezekana watu hawa hapa wanadeti, lakini kusema ukweli kabisa ama ile kitu ambacho kinajulikana kabisa mpaka sasa hivi kwamba Diamond Platnumz Zuchu ni msanii wake tu na wala si lingine. So bwana, Zuchu amekuwa akipata malalamiko mengi sana na mashabiki wengi sana amekuwa akilaumu sana kutokana na uimbaji wa Zuchu, na Zuchu akionekana kama vile ni mwimba taarabu fulani tu hivi, na watu wengi wakimkoti kwamba Zuchu hivi, Zuchu vile, na haya yote ni kwa sababu tu Zuchu ameshakuwa star kwa sasa hivi na haters hawakosekanagi. So moja kati ya watu ambao ni haters ni mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, na wakiona kama vile Zuchu anazingua tu ile nafasi ambayo yuko Zuchu, angetakiwa apewe mtoto mzuri kama Tanasha Donna Oketch, basi angeweza kuitendea haki kabisa ile sehemu ile pale. Lakini bwana, ya Mungu mengi, you never know about tomorrow. So tusikilizie tuone kwamba huwezi jua, inawezekana Tanasha Donna Oketch baadaye akaja kuwa katika record label ya WCB. So kila kitu kinawezekana katika hii dunia, so everything is possible under the world. So bwana, tusubirie tuone kitu gani ambacho kitakuwa ama kitatokea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kati ya Tanasha Donna Oketch na record label ya WCB. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umepata vile vitu ambavyo ni vikali kabisa, vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile. So nina imani kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so usisahau ku drop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko sawa na vile vile kitakuwa hakibomoi maadili yetu katika jamii. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare, lakini kubwa kuliko usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika brand yetu hii hapa ya DarLiveTrends.